Leo tuko katika kuwaaga wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa tunaye mmoja atajitambulisha, atasema yeye anahitimu masomo ya mwaka wa ngapi. Karibu sana kaka.
Asante bwana mtangazaji, mimi naitwa Kevin Siame, mimi ni muhitimu wa mwaka wa tatu, Bachelor of Art with Education.
Unajisikiaje siku ya leo kufikia tamati wakati wa masomo yako?
Bwana, najisikia vizuri sana, namshukuru Mungu. Miaka mitatu sio mingi, nimekumbana na changamoto nyingi. Kuna wenzangu hawajaweza kumaliza kwa matatizo mbalimbali, wengine wamefariki, wengine wameshindwa, wamedisco. Sasa mimi ni nani mpaka leo nafika? Hakika namshukuru sana Mwenyezi Mungu kiukweli.
Unawaambia nini wale ambao wamemaliza masomo yao na wale ambao wanabaki kuendelea na masomo?
Wanaobaki wajitume, si mchezo, UD sio mchezo ndugu yangu eh. Kwa wajitume kweli kweli kama tulivyofanya. Na sisi ambao tunaenda mtaani, namshukuru Mungu tutajituma vile vile, ingawa kuna tatizo la ajira, lakini nadhani tutapambana, maana elimu tulioipata UD nadhani ni elimu kubwa ambayo na elimu ya darasani, kuna kitu kingine tumegain maishani ambacho kinatusaidia kuishi.
Asante sana. Neno la mwisho ambalo unaweza ukalisema mpenzi mtazamaji kupitia BM2 Television akaweza kukusikiliza na akajifunza kupitia hicho cha mwisho utakachoweza kukisema ni kipi?
Maisha ni safari, na kama maisha ni safari inabidi usikate tamaa na kumtegemea Mungu. Asante sana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television, endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia BM2 Television. Mungu awabariki. Mtazamaji wa BM2 Television, leo tuko katika graduation ceremony ambayo ya kuaga wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia hapa BM2 Television yetu.
Tabasamu mdogo wangu.
Tunaye mmoja kati ya wanafunzi ambao wamehitimu mafunzo yao, atatueleza yeye ni nani na alikuwa anasoma faculty gani. Karibu sana kaka.
Mi kwa majina naitwa Mawazo Silomba, nilikuwa nasoma Bachelor of Arts with Education specializing in Geography and English. Of course tumemaliza leo, lakini ni kwamba safari ilikuwa sio fupi. Ni miaka 3, unaweza kuona ni mifupi, lakini tumekutana na changamoto nyingi, mambo ya hapa na pale, si unajua mambo yalivyokuwa mengi. Of course tumejitahidi.
Naam. Una nini cha kuwaambia wale ambao wamemaliza masomo yao na wale ambao wanaendelea kubaki hapa chuo?
Yeah, of course ninachoweza kuambia ni kwamba wasikate tamaa, wasikate tamaa. Safari ni ndefu of course, na kuna changamoto za hapa na pale. Cha muhimu ni kwamba wakaze buti. Unajua sasa hivi usipokaza of course mambo sio. Na kama unavyojua tena elimu ya sasa hivi inahitaji competence. Kwa hiyo inabidi at least uwe vizuri unapokuja kwenye soko la ajira na mambo kama hayo inabidi at least unakuwa bora. Alafu vitu vingine ni kwamba UD sio chuo kidogo, chuo kikubwa. Na unapokuja hapa pia inabidi ujitahidi kwa sababu kuna kukaziwa pia, inabidi at least uwe mwanamke kazi. Kwa wakazi.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia hapa BM2 Television kwa wakati mwingine. Asante sana.
A great history is going to be made today, which is not easily forgotten by everyone. We must recognize and appreciate. First of all, I would like to appreciate the head of the administration, Professor Rogeza Mukandala, the Vice Chancellor of the University of Dar es Salaam. Also, I would like to appreciate and acknowledge our principal, Jakaya Mrisho Kikwete, Dr.
Pisha njia huko.
Jakaya Mrisho.
Vingine kwa kweli tumefurahi sana, tuna furaha kwa sababu ni tukio ambalo halitasahaulika milele na tunatambua uwepo wa kila kitu, yani tumefurahi miaka mitatu, it wasn't easy task. Everyone wanted and wished to participate, but kwa sababu moja au nyingine za kiafya na kiuchumi wengi hawakuweza kuparticipate, lakini kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunaweza kutambua uongozi wa chuo wote, hata DARUSO, kila kitu participation. Mpaka sasa tunaendelea kushukuru. Mimi kama mhitimu Joseph Mazambara natambua hii nafasi na hisi naweza kurudisha.